Narejea tena, asema kauli ya Imam Suyuti ile kuwa mimi singelitaja hii isipokuwa nimemfuata nani? Abu Nuaim, ambao kwamba hiyo nakara imetafsiri uchafu, sio? Maana Imam Suyuti asema singelitaja huu uchafu. Jamani, hapa tuko watu wenye na akili zetu. Nimekwambia kwanza nitakujibu kauli yako hiyo, hakuna nakara tu, ni uchafu. Kisha nikakwambia narejea tena kwenye swali langu. Watazamaji mnaotutazama, tumeahidiana mimi na huyu Sheikh Bacho, pointi baada ya pointi, wanatakat bihamlihi, mpaka kieleweke hii ni vipi, kisha turuke pointi nyingine. Mmoja aseme mimi hapa bwana ndio nilipokomea, siwezi, ima ni ukweli au ni uongo, kisha ndio tuende pointi nyingine, kwa sababu watu wataka kupata faida, wanaotuangalia hawataki kurukaruka swali kama ulijui. Sasa mimi sitaki tutoke kwenye pointi wanatakat, lile swali nililokuuliza kwenye ile hoja tuliojenga kuhusu wanataka tukasema ni munkar. Mimi narejea kwenye swali langu hilo hilo. Mimi nimekwambia kitambo, mimi sipamba, wewe soma makala mpaka uchoke. Mimi sidari kitu ambacho kwamba sijakipanga hapa. Mimi nimepanga vitu kwa mpangilio, twende kwa mpangilio, nukta baada nukta. Wewe wataka nisome vitabu hivi, vitabu vina nukta zake. Kama hazihusiani na nukta hii, sigusi kitabu chochote hapa. Wewe utagusa makaratasi mpaka uchoke. Mimi naenda kwenye swali langu, watazamaji asikimbie swali langu.
Ah. Aya.
Masala umesema wanatakat bihamlihi iko kwa Abu Nuaim katika Dalailun Nubuwa, ukasema kuwa hii imesemwa kwa ni munkar.
Yep. Ah. Oh, طيب. Aya.
Je, hadithi munkar kwa mustalah ya wanazuoni wa mustalah alhadithi, je, hadithi ikiwa ni munkar alioandika huitwa uongo ama yale maneno huitwa ni uongo?
Haya, mimi najibu nasema hivi.
Tamam, jibu.
Yaani hapa nalazimika ili nikuondoshe hapo, hawa watu wanataka kupata faida mpoteza bundles zao.
Tamam, tamam.
Sawa eh? Nalazimika kusema hivi ili tuondoke hapa, ili turudi katika asli ya riwaya. Turudi katika asli ya riwaya.
Ya riwaya.
Maanake wewe mpaka ujibiwe swala lako ndio uondoke hapo.
Tamam.
Haya, mimi nasema hivi, toka nizaliwe sijawahi kuona kwenye vitabu vya wanawavyuoni.